Nafasi ya Taifa Stars kuelekea hatua ya robo fainali ambayo Watanzania wengi wanatamani kuiona huko.
Mimi naona nafasi iko bora kwa sababu tumeanza kwa kufanya vizuri katika michezo yetu miwili. Kikubwa ni kwenda kuiangalia michezo inayokuja mbeleni tuweze kufanya vizuri kuweza kumalizia mechi vizuri za group stage.
Mchezo huu umekuwa na tofauti gani na ule wa kwanza? Kwa sababu tunaona kama kasi kwenye mchezo huu ilikuwa imepungua. Ni mbinu au ilikuwa ni hali ya uchovu uliotokana na mchezo uliopita?
Mimi nadhani kutokana na wapinzani ambao wamekuja walijipanga vizuri na mbinu zao zilikuwa bora, lakini sisi tuwapongeze pia walimu wetu baada ya kuliona hilo, kuna baadhi ya vitu ambavyo waliweza kutuelekeza na tukaweza kupush mpaka dakika ya mwisho na kuweza kupata matokeo mazuri.
Tunaona mchezo wa kwanza alifunga beki, lakini mchezo wa pili amefunga beki pia. Tegemee mchezo wa tatu kumwona Job kwenye nyavu.
Lolote linaweza kutokea kwa sababu hata hao mabeki imetokea nafasi ndio maana wameweza kuzitumia, na yote kwa sababu tunafanya training nzuri ambayo inatuweza kutufanya sisi kuweza kupata matokeo hayo.
Lakini kiujumla ni mashindano ya aina gani kwenu wachezaji?
Ni mashindano magumu lakini ni mashindano makubwa ambayo kila mchezaji ana nafasi ya kujitangaza.
Nini ambacho unaweza ukaambia mashabiki ambao wamejitokeza pia kuja kuwa support?
Kikubwa kwanza tunawashukuru kwa sababu wamekuwa wakitusupport toka mchezo wa kwanza, na sio kuja tu uwanjani, lakini wamekuwa wakishangilia kuanzia mwanzo wa mpira mpaka mwisho. Na hata ukiangalia katika mchezo wa leo kuna muda ulifikia kelele zao ziliweza kutusupport sisi na kuweza kuipambania timu yetu ya taifa kuweza kupata matokeo.